Naomba unisamee alafu turudiane tukaanze kuishi. Mimi hakuna vile mimi nitafanya kwa sababu saa hii nitaanza kutafuta mke wapi, na unajua vile magonjwa saa hii ziko nje hapa mam.
Ni wengi, si ati utatafuta wapi, ni wengi. Hata wenye alikuwa na kuadvise hivyo ni wengi wakutafutie tu.
Na nilikataa kwa sababu nikikumbuka vile tulianza kuishi na wewe na maisha ambayo tumeshaishi na wewe. Unaona?
Huyo
Hizo ndimenifanya mam nikashindwa nifanye nini. Sasa mimi ningependa turudiane na tukaanze kuishi vile tulikuwa tunaishi.
unaona ni hata kama unakaa na huyo mwenye ulitafutiwa alikuja mpaka hapo nyumbani, yuko nyumbani, ni vile haumtaki, lakini alikuja mpaka nyumbani.
Helen, hakuna mtu ameshakuja. Mbona unasikiza mambo za simu mama? Mama utaambiwa hata mtu amelala hata kwa nyumba na hakuna mtu ashakuja baby.
Ni sawa, lakini
Hakuna mambo ya simu, wachana naye. Wacha tuangalie vile tunaweza tengeneza maisha yetu na turudiane na tupendane vile tulikuwa tunaendelea. Kama ni kujenga, nimekubali tutoke kwa hii boma tujenge. Na nilikwambia haukunijibu mama. Mbona usifanye tu huruma alafu turudi baby?
sijaamua, lakini bado sioni.
Ay, Helen yawa, Helen yawa, tafadhali Helen, nimekusii. Hey, yao mama yao. Itimona kama nani? Yao mama yao. Helen, Helen, rudi nyumbani mam.
Koro mago tang'e simu.
Helen, umefanya hata sasa siwezi kula nyumbani.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Nifanye nini mam? Sasa lazima uende ili mpigie tuelewane na yeye.
Okay, shikilia hapo, nampigia simu eh. Usilie tafadhali, tulia bwana Isaac. Wacha nijaribu kumpigia tena eh? Kwa sababu amekata simu. Shikilia hapo kidogo tafadhali eh. Msikilizaji, tunaendelea na patanisho. Nitajaribu kumpigia Helen tena kwa sababu amekata simu pale baada ya Isaac kuanza kulia pale. Wacha tujaribu tu.
Ni vile sijafanya uamuzi wangu.
Oh, bado hujafanya uamuzi eh? Kwa hivyo ni kama labda tukupatie muda tuseme.
Nipatie muda hata niongee na watu wa nyumbani waniambie na mimi nifanye nini juu hao ndio wakubwa wangu nao wanajua makosa iko wapi.
Oh, kwa hivyo ungependa kuongea na watu wa kwenyu pia kupatia ushauri eh? Na hiyo pia ni sawa kwa sababu ni muhimu sana kupata ushauri kutoka kwa wakubwa wako na labda wazazi ama watu wa familia wa karibu eh? Lakini kumbuka uhusiano ni kati yako na mume wako. Hata kama unapata ushauri, kumbuka nyinyi wawili ndio mnaamua mambo yenu.
Sawa.
Ni sawa eh? Okay. Bwana Isaac, umesikia vile mkako amesema umpatie muda kidogo?
Yes, Gidi. Nimemsikia, alafu nilikuwa naomba Gidi kama naweza basi atoe simu, atoe line yangu kwa nini, kwa blacklist, tuongee hata naye nisikie hata sauti yake.
Lakini unajua wakati anatulia pia wewe hufai kumsumbua sumbua ndugu yangu eh? Kuna kitu inaitwa space. Mpatie mtu space eh?
Nimekubali.
Afikirie. Ukianza kumsumbua sumbua na simu ndio utaharibu mambo. Kwa hivyo unatulia, unamwacha anatulia, najua unampenda na Helen atarudi. Helen ni muungwana. Hata vile anazungumza ni mtu ambaye ni muungwana. Nimemsikia vile anazungumza.
Ni mtu mzuri, msichana mzuri, si mbaya. Huwa anamuelewa kabisa.
Kwa hivyo wewe pia tulia tulia. Kama Mungu alipanga muwe pamoja, mtakuwa pamoja.
Kabisa.
Ama vipi Helen?
Nakupata.
Unatupata nini? Na okay. Kwa hivyo Helen, tuseme tukupatie muda kama gani? Kama gani hivi?
Hiyo naye siwezi sema, sasa itadepend.
Ita depend eh? Okay. Haya bwana Isaac.
Yes, Gidi.
Hebu ambie Bi Helen maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Hello ma'am. Helen. Nakupenda na nahitaji urudi nyumbani tukaishi na wewe. Unisamee makosa yangu yote Na mama, nimekumisi sana vibaya na mtoto. Unajua vile nilikuwa napenda mtoto na wewe, na ukumbuke tarehe 20 mwezi wa 8 2013, ukumbuke mali tulikuwa na vile tulifanya na maneno yote yenye tuliongea, na ikafika tarehe 28 mwezi wa 12. Na kuomba na kusii, nimekupigia goti, rudi nyumbani tuweze kuishi pamoja, na kama kuna shida nyumbani, na nilikwambia nikuandikia kwa message, urudi nyumbani tukapige boma tujenge, tuendelee na maisha yangu. Hakuna mahali nitapata bibi. Sasa unajua vile ukimwi iko nje mama, na wewe mwenyewe tulienda tukapimana kwa hospitali tukapata tuko sawa na tukaanza kuishi. Sasa mimi nitaanza kumeza madawa na sijuangi kumeza dawa, hata wewe unajua nikikuwa mgonjwa nikimeza dawa siwezi meza. Sasa ukimwi kila siku natakikana umeze, nitafanya nini mama? Sasa nakuomba urudi nyumbani tukae, na ningependa kuomba mama, wacha kusikiza mambo ya simu. Simu inaweza kudanganya kwa mambo mengi, kwa sababu hauko karibu na hauoni vitu zenye zinafanyika.
Okay.
Sasa mimi sijapata mtu.
Haya basi. Haya basi, asante sana bwana Isaac. Helen, hebu ambie bwana Isaac maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Yeah. Mimi sina la kusema.
Hauna la kusema.
Hai mama.
Helen, sema tu kitu tafadhali.
Yes. Ah. Si nimesikia hayo yote ambayo tumeyasema, lakini sina la kusema kwa sasa.
Hauna cha kusema kwa sasa, kwa hivyo tukupatie time eh? Okay. Haya basi, mweke Radio Jambo, wanajambo watakuwa nawapatia ushauri baada ya muda usio mrefu eh?
Asante Gidi,
Asante sana bwana Isaac eh?
ubarikiwe kabisa.
Helen, nimeshukuru sana wewe kuongea na Radio Jambo eh?
Yeah. Asante.
Asante sana, tunaombea na tunatarajia kwamba mtaweza kurudiana eh?
Hayo si mipango yetu, Mungu ndiye atapanga.
Mungu ndiye atapanga eh?
Yeah.
Haya, tutaombea Mungu apange vizuri.
Haya.
Haya, Isaac umetulia sasa?
Nimekubali, nimesikia sauti na nipigie kwa hata simu jamani.
Bwana Isaac utapigiwa simu, relax eh?
Ya wanipigie simu jamani, nisikie hata sauti, kwa sababu mama ni mgonjwa, niko na stress. Sasa nikisikia sauti nitapunguza.
Haya basi, asante sana. Wanasema mapenzi.